Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kitu nitasema itakuudhi, naomba msamaha. Kama itakufurahisha, alhamdulillah. Lazima tu mix topic yetu, mara dini, mara siasa kidogo, mara kukosoa watu. Yes. So kitu ambayo nitasema kwa wanyama iko hapa. Kama itakuudhi, naomba msamaha. Kama itakufurahisha, alhamdulillah. Twende mbele. Kuna wanyama nimeweka hapa aina nne. Tuko na horse ambao ni farasi, tuko na zebra ambao ni punda, punda mlia si punda kulia. Alafu tuko na donkey, alafu tuko na mule. Mule ni mix ya farasi na donkey, ndio naleta hiyo mule. So hizi ya chini ni haram, hizi ya juu ni halal. Muislamu unaweza uliza kwa nini farasi na zebra imewekwa halal na punda na mule imewekwa haram? Kwa sababu ziko na hoja, ziko na dalili ziko. So mule ambao unatazama au mtu ambao atawatch au mtu atapata hii habari, wewe fanya research yako, tukutane hapo comment section, niambie kwa nini farasi na zebra ni halal? Kwa sababu already nishasema farasi, nishasema halal yake. Hata nyinyi umejua. Ukiendelea kuangalia video zangu kuna farasi nilisema halal yake. So wale ambayo wanataka kujua zebra kwa nini ni halal, donkey ni haram and mule ni haram pia. So fanyeni research, tukutane hapo comment section tafadhali. Mi pia naenda kufanya research yangu na kuja. Ujue uko wapi, uko kwa school of thought gani, uko dhehebu gani, unafuata source gani, unafuata fiki gani ambao utaprove nao ni halal au ni haram. Kujeni tuongee.